Nami Mathayo 16:15. Yesu ameuliza wanafunzi wake, watu wanasema yeye ni nani? Wakamjibu. Kisha akawageukia akawaambia, mstari wa 15, akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? 16, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nataka nizungumze nawe kutoka huo mstari wa 16 nikitumia tu hayo maneno, Kristo aliye mwana. Now, ili uelewe kwa nini nasema hivyo, neno Kristo ni neno ambao imetolewa kwa neno la Kigiriki Christos, ambao inamaanisha Mesaya, inamaanisha aliyetiwa mafuta ama mtiwa mafuta, aliyepakwa mafuta. Na wakati Yesu anauliza haya maneno baada ya kuwa amehubiri, kwa sababu Mathayo 16 ni baada ya mambo mengi sana ambayo Yesu anafanya. Ni kama baada ya muda, ni ile mara mingi unaona sasa hata makampuni wanakupea link, wanakuambia sasa rate us, umedeal na sisi, recommend, rate us, useme tumefika kiwango gani. Akaanza kuuliza ili nijue kama kazi yangu ninafanya vizuri, kulingana na vile ambavyo mmesikia sikia nyinyi kwa watu wanasema mimi ni nani, kwa sababu nimekuja ili wanijue mimi na ninataka kujua kama kweli wamenijua. So akawauliza watu huku kwa ground, watu wanasema namna gani kunihusu, nimesucceed, nimefaulu ama bado sijafaulu? Na wakaanza kumwambia, wengine wanasema wewe ni nabii, wengine wanasema wewe ni Elijah, wengine hata wengine wanasema wewe ni Yeremia ama tu mmojawapo wa manabii wamefufuka. And let me tell you, and by the way, on a serious note, hawa watu hawakuwa wameokoka. Hawa watu wengi wao, hii kirindi ambayo ilikuwa inaulizwa haya mambo, si watu wako na uhusiano na Mungu, lakini somehow walikuwa na imani ya kujua ya kwamba Mungu anaweza fufua Yeremia baada ya miaka 2000 aendelee kutuhubiria. And that is great faith ambayo inastahili kukutia changamoto. Kwa nini sisi tunaona mambo mengine haiwezekani? Watu, allow me kuwaita makafiri, walikuwa wanasema Yeremia amefufuka. Unajua Yeremia alikuwa amekufa miaka ngapi kabla ya siku hii? Centuries. Lakini walikuwa wanaona, wanasema haya mambo tunayaona ni yale tuliyasikia kwa kina Yeremia, kina Isaia, kina Elijah. Hatujasikia mwingine hivi karibuni ako na hiyo kitu ambao tunaiona. Lakini sasa Yesu akawageukia. Okay, hayo ni maoni ya dunia. Nataka nijue nyinyi niliowaita, ambao nimejielezea zaidi kwenu in a private discussion, mumeniona nimewazungumzia faragani, nyinyi mnasema mimi ni nani? Wachana na opinion ya watu. Nyinyi my inner core group, nataka nisikie mumenielewa aje. Bila kusitasita, Simon ambaye alikuwa, if you like, kama spokesperson na kihelehele kingi, akatamka haraka, sisi vile tunakujua wewe ni Kristo, kumaanisha mtiwa mafuta, na wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Wayahudi wote waliishi wakitazamia mambo yaliyotamkwa kwanza na Musa, ambapo walisema Mungu atawainulia nabii kama mimi, aliyetiwa mafuta kama mimi, ambaye anaweza kuwakomboa kama Misri vile nilivyofanya, na huyo mtamsikia. Pili, wakati Daudi alikuwa mfalme, hiyo hiyo maneno yakatiwa muhuri at a different level. Mungu akaambia Daudi, kutoka kwa uzao wa tumbo yako nitainua mmoja wa watoto wako, nitamtia mafuta, nitampea kiti chako cha enzi, na atatawala kama mfalme forever and ever. Na ili ujue hayo maneno ndio yanatimia, Enda Mathayo, enda I think Matthew na Luke peke yao ndio wanaeleza ile habari ambayo ilitendeka. Mariamu alipotokewa na malaika aliambiwa hivi, tazama utapata mimba na utazaa mwana ambaye ataitwa Yesu. And then anamwambia na Mungu atakuwa pamoja naye, atampea kiti cha baba yake Daudi, ili Mariamu ajue huyu ni yule the anointed tumekuwa tukingojea, ili hata yeye ajue well, Mungu asemi tu, si hata Manoa, I mean Manoa na mke wake si waliambiwa watazaa mtoto unusual ambaye anaitwa Samson, lakini hata Israeli walijua, hatukuambiwa huyu ni the anointed, hatukuambiwa huyu ni Messiah, huyu ni mtu ambaye atakuwa tu na nguvu, he is unusual, lakini si ile tunangojea. Mariamu akaambiwa mwenye utazaa, this is not just another boy gifted, no, this is the anointed, mwenye muliambiwa atakalia kiti cha baba yake Daudi. And that's why Yesu alikuwa anaitwa Yesu mwana wa Daudi, for a reason ambayo nitakuonyesha baadaye. So wakati Simon anamwambia wewe ndiye Kristo, he is taking, and I wish you can get this, he is taking the whole expectation of the nation of Israel and placing it on this one man, ya kwamba wewe ndiye tumekuwa tukingojea, yule mti wa mafuta, yule nabii tuliambiwa na Musa, yule mfalme tuliambiwa na Daudi, yule ambaye tuliahidiwa na manabii juu ya mfalme wa Sayuni, mambo kama hayo, wewe ndiye huyo mti wa mafuta. Na ndio maana sasa sisi kama mitume wako hivyo ndivyo tunakuelewa. Of course, one of the tragedies ya Uyahudi ni ya kwamba they missed that. Of course, walipomsulubisha ni kwa sababu kulingana na wao, huyu ni kijana noise maker, anatusumbua. In fact, anajifananisha na Mungu. Unakumbuka mashtaka ambao walitoa. He is making himself to be equal with God. Na wakamsulubisha. Baadaye Petro anawaambia, yule Yesu mliyemsulubisha, huyo huyo Mungu amemuinua, huyo ndiye tulikuwa tunangojea. Then later Paul anaichukulia na kusema wale principalities na watawala wa enzi hii hawakujua Yesu ni nani, kwa sababu kama wangejua hawangemsulubisha. By the way, and I know this may sound very controversial, when Jesus came, Luke 19 kuanzia 41, amekalia mwanakondoo. Alikuwa anatimiza maneno ya manabii ambayo inasema, Sayuni, tazama e Sayuni, mfalme wako anakuja, amekalia punda. Kama Wayahudi wangefunguka macho siku hiyo, wajue huyu si mhubiri mwingine, huyu ni Kristo, huyu ni Mesaya, na wampokee, taifa la Israeli ingekuwa tofauti leo, because they would have been saved kama vile manabii walikuwa wamesema. Unfortunately, and that is why Petro hapa anasema sisi, wengine wanadhani wewe ni nabii mwingine tu, sisi tunajua wewe ni Kristo, wewe ni mtiwa mafuta. And let me tell you this, even before I bring you back to this. The greatest revelation, ufunuo ambao utabadilisha maisha ya mwanadamu yeyote, ni huu ambao Petro alipata. Mpaka siku ile utatambua Yesu ndiye Kristo, mtiwa mafuta, maisha yako yatabaki kama kawaida. Why am I saying that? Ukienda kwa hata watu kama Waislamu, wanajua kuna mtu anaitwa Isa bin Mariam. Isa ndio jina la Yesu kwao, mtoto wa Mariam. Wanamtambua, lakini kulingana na wao ni mmoja wa manabii. Lakini kuna nabii mkubwa kuliko yeye kulingana na wao, ambaye ni Muhammad. Ukienda, nilikuambia I had a lot of interest in Hinduism. Katika vitabu zile huwa wanaenzi ni Biblia, kwa sababu anasema iko na mambo mengi ya hekima ambao inawasaidia wao, lakini hawatambui Yesu kama Kristo, wanatambua kama mtu mzuri aliyekuja na akafanya mambo mengi. Ukienda kwa watu wengi, dini nyingi, wanatambua Kristo ama Yesu, wanamuweka level moja na watu wakubwa walioishi, ambao walitoa mafundisho makubwa. Even atheists, many of them will quote comfortably kutoka kwa Yesu, wakuambie Tunajua mtu Eusebius, Josephus, Philo, tunajua watu kama Pilato, wale ambao wanakumbuka Phil 106. Unakumbuka hiyo mambo ulikuwa unafunzwa, I am sijui what. I mean, we had a crazy guy teaching us philosophy. Alikuwa anakaa kama mwenda kabisa kabisa, kwa sababu ya hiyo vitu alikuwa anaongea ya kwamba the dream world, hakuna, there is a confusion katikati ya ulimwengu wa ndoto na ulimwengu wa kawaida. In fact, the day I walked out, ni siku alianza kutufunza one of the theories, hata sikumbuki Muguruki mwenye ametoa hiyo theory anaitwa nani, Professor someone, anasema ulimwengu wa ndoto ni wa kweli kiasi ya kwamba mwanadamu aliye hai hawezi kuwa certain katikati ya ulimwengu huu na ulimwengu wa ndoto. Na akamalizia na kusema maybe now you are dreaming, and when you thought you were dreaming, that was the real world. Nikasema kama tumefikisha kuchanganyikiwa hapo, wacha mimi nijiendee. Hiyo ingine nitasoma na nifanye exam. And that's what I did. I mean, I felt sasa hiyo hata kama ni masomo hiyo imepita. Yaani unaniambia sasa tumefika mahali hatujui wakati tunaota na wakati tuko sawa sawa. I mean, unakumbuka vile jana ulikuwa unaota na unajua kwa ndoto chochote unaweza fanya. Sasa ati kabisa mtu na akili yake, na hiyo aliani PhD nayo, ya kwamba ati labda wakati ulikuwa unaota jana usiku ndio ilikuwa reality, labda saa hizi ndio unaota. Unakaa kama mtu anaota saa hii. Lakini kulingana na wao, Yesu ni class moja na hao Waguruki. You know, Confucianism. I think even their founder anawapea direction. He is confused. Lakini the moment unaanza kujua Yesu si mwalimu mkubwa, si nabii, sio mtu mkubwa, sio hero kama kina Kenyatta vile sasa alikomboa. Unakumbuka vile unaenda kuhubiria watu injili bila kuelewa hiyo lugha, unawaambia kuna mtu anaitwa Yesu aliyetukomboa. Nako kama vile tulienda West Pokot, sijawahi sahau, ndugu moja ameenda kuhubiria watu, unajua Kapenguria iko hapo mahali kina Kenyatta, the Kapenguria 6. Sasa anawaelezea vile Yesu aliteswa, anawaambia oh, tuseme alikuwa jela moja pamoja na kina Kenyatta na Kagia hapa. Nawaambia hapana, sio hiyo. Sio umesema alikuja ili tupate uhuru. Sasa unaanza okay, uhuru ambao nilikuwa naongea si hii ya Kenya, it's a different kind of salvation. But the point is, for many people, Jesus is just another great figure who taught us great things. Lakini Petro akasema kulingana na sisi, wewe ndiye mtiwa mafuta. You are the Christ. Alafu baada ya hapo Yesu akamwambia, sasa ndio umetambua. Na kwa sababu umetambua hivyo sasa, maneno ambayo tunayapendanga ni hapo chini. Ninajenga kanisa langu juu ya mwamba na milango ya kuzimu haitaweza kuizuia. Kwa nini Yesu alifuatisha hayo? Na alafu akawaambia pia, na ninakupea funguo za ufalme, kile unafunga hapa ulimwenguni kitafungwa mbinguni, kile unafungua hapa kimefunguliwa pale. In other words, the moment wakati ule umetambua Yesu ndiye Kristo, unaanza kuwa na hiyo sasa sijui hiyo mtiririko ya kwamba milango ya kuzimu haiwezi kukuzuia, na unaanza kuwa na mamlaka ya kwamba ukifunga kitu hapa kimefungwa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Of course unaelewa, kwa sababu kwa miaka 2000, zaidi ya 2000 tumekuwa tukifunga. I mean, we have been binding things. How many of them are bound? Kwanza 2000. Wewe hata tangu Monday umefunga vitu ngapi? Si maombi ni kufunga na kutoanisha shetani, you know, lakini unakuta hii kitu haifungiki. Nimeshinda nikiifunga na ndio hii bado inatembea. Let me tell you, and that's why I'm bringing this to you. There is a reason kwa nini haifungiki. There is a reason why unashinda ukiiambia na kufunga na inatembea tu. There is a reason why unashinda ukisema ninafungua na ndio inafungwa zaidi. There is a reason why unaona milango ya kuzimu ni kama inatuzuia. By the way, on the risk of sounding political, sorry for those of you who were strongly supporting Trump. Mpaka sasa naona bado wanasema, watu wanasema Mungu bado has the final say. Mpaka unataka kuwauliza, jameni, kuna kitu Kenya inaitangwa accept and move on. But this is what I heard the Lord say, hata katika campaign. Mahali kanisa imejiweka, of course wale ambao wanajua campaign za Marekani mahali zilikuwa, honestly, politics aside, the church messed it big time. You cannot come to a point mpaka unasema kama hautapigia mtu fulani kura, wewe unaenda jehanamu. Seriously speaking, democracy is not, has never been, and will never be how God works. We are not in a theocracy where God appoints. We are in a democracy where people exercise free will. Tuko pamoja? So hata hapa Kenya, kabla useme fulani ndiye ametiwa mafuta, my friend, toka uende upige kura yako na uende nyumbani kimya kimya. Mwingine apige kura yake, mwenye atapata kura nyingi ndiye atatawala. Haimaanishi huyo ndiye amechaguliwa na Mungu. Unakumbuka candidate anaitwa Barabbas, aliwin by acclamation. Yesu alipata kura ngapi? So kumaanisha sasa democracy, kwa sababu hiyo ilikuwa democracy, kumaanisha Barabbas ndio kiongozi wa Mungu, eh? So the Lord said kama kuna kitu atafanya ni it is to deal with the church. Of course unakumbuka hata baada ya hayo mambo kutangazwa, vile watu walitokea wakasema ya kwamba ni shetani anapinga mtu wa Mungu, kanisa iombe. I one among those who were very amused. Wakafika mahali mpaka wakaanza kuitisha malaika kutoka Afrika, kwa sababu walitambua malaika wa huko hawajui kukwamilia viti. Wacha tuitishe malaika kutoka kwa Museveni, sorry, kutoka Afrika ambao wanajua kukwamilia kwa viti. Wacha tuite malaika kutoka East Africa, tuitishe malaika kutoka Zimbabwe. Lakini wakakuta hata hiyo malaika yote haisaidii wao. Mimi nilikuwa mmoja wa wale ambao walikuwa wanacheka. Mwenye wanaita malaika awatetee. Unakumbuka vile aliita Africa? You know, according to Trump, what Africa is? A four-letter word, right? Mpaka unasema, kumbe inafikanga mahali utataka malaika kutoka hiyo mahali uliita hiyo jina, eh? But God is dealing with the church. Sasa hivi ndivyo maisha yako yatakavyokuwa. Na nataka nikupe hii changamoto hata katika hii maombi. Until you know Jesus is the Christ, milango ya kuzimu utawezana nayo, hautafunga mambo na yafungike, hautafungua na yafunguliwe. Lakini kama vile naenda kukuonyesha in a very short time, the moment you know who Christ is, then the gates of hell shall not prevail. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anamaanisha nini? Kwa haraka ni kuonyesha. Yesu ni nani in short? Jambo la kwanza akasema wewe ndiye Kristo. Kristo ni kumaanisha mtiwa mafuta. Kristo ni kumaanisha mwenye alimwagiliwa mafuta, kwa sababu Wayahudi walikuwa na hiyo aspect ya anointing. Na kabla nisahau, when I began to get this word, one of the things Mungu aliweka ndani yangu ni ya kwamba hata mwisho wa hii mfungo, na hii ni kitu hatufanyangi sana because I am one of those who believe more in the reality than in the shadows, although the shadows sometimes help our faith, ni ya kwamba mwisho wa hii maombi tufanye a prophetic action, ile tunaitanga sasa anointing service. Anointing service ni kuweka tu watu mafuta, mafuta tu. Sasa unajua sasa tunapoongea anointing service tunaongea juu ya anointing oil, olive oil umenunua kwa duka na ukamwagia watu kama ishara ya kitu kingine. And that because I want to obey what the Lord led me, that we will do at the end of this prayer watch, ili tuweze, lakini ni ishara. The real thing is a spiritual part. Kusema Yesu ni mtiwa mafuta ni kusema yeye ndiye ameteuliwa, amepewa upako fulani. Hiyo upako ni kumaanisha amepakwa, of course, mpakwa mafuta wa kutekeleza yale ambayo ameitiwa kufanya. Unakumbuka vile kama Matendo ya Mitume 10:38 maandiko nasema vile Mungu Baba sasa alivyompaka mafuta Yesu Mnazareti, kwa sababu Yesu alikuwa amekuja kama mwana wa Mungu na mwana wa Adamu, alivyomtia mafuta aliyeenda kila mahali akifanya mema na kukomboa waliosetwa. Kile tumeimba saa hizi, wafungua wafungwa.
Because that is his business. Na alifanya hivyo kwa sababu Mungu alikuwa amemtia mafuta. Mwanzo wa huduma ya Yesu, and this is very critical. Yesu anajua kile aliitiwa kufanya. Amekuja hapa, miaka 30 imeisha. Amefika umri wa kuingia katika active service kulingana na mitaratara ya Uyahudi na especially Levitical priesthood. Anaenda kubatizwa, mbingu inafunguka na sauti inatoka kusema huyu ni mwanangu mpendwa. Nifuate vizuri kwa sababu nitakurudisha hapo. Haikusema huyu ndiye mtiwa mafuta. See the man I have anointed. You know how we like that. I am the man anointed for this hour. Thank you, my brother. But until God says, this is my son, you are not different from Balaam na Karumanzira na wale wengine wote. So the Lord said, this is who? My son. Okay. Wale walio hapa ushawaisikia sauti ya Mungu. Unajua kuna kakitu ka excitement kana ambatananga na sauti ya Mungu. Iwe ni kwa ndoto, a prophetic word, ama ulikuwa unasoma a verse ikajump. Kuna kakitu kanarukanga. I mean, unaanza kusikia, hata sijui nieleze aje. Ushawahi sikia uko na, I don't know about you, lakini kuna moments nimepata experience na Mungu, you are like kabisa, kusema ukweli, saa hizi nikipelekwa kwa kaburi ya Abraham naweza fufua yeye. Wachana na mwenye alikufa jana, nasikia ninaweza fufua Abraham. Nasikia niko na hiyo power. Lakini maandiko nasema aje? Alitoka Jordan straight, maandiko nasema Roho akamuongoza wapi? Jangwani, aende akafunge. So kabla uanze kusema fasting is not for this age, if you are a Christian, meaning a follower of Christ, then we are in the footsteps of the same Jesus. Alizungumziwa na Mungu, akajua hayo mambo yamezungumzwa, sasa lazima nipate upako wa hayo mambo. Akaenda jangwani 40 days, 40 nights, without food, without water. I know you will read all kinds of na avoid kusema nonsense ya watu ambao wanakuambia vile huwezi ishi siku moja bila maji, huwezi ishi siku mbili bila maji. Ninajua watu ambao wamekaa siku 40 bila maji, bila chakula na hawakukufa. In fact, dada mmoja kile kilinishangaza na kikamshangaza, alifunga siku 40 bila maji, bila chakula, na badala ya atokee hapo akiwa amekonda, akaongeza weight kilo 5. I'm telling you about a God who can do anything. Kabisa. So Yesu alipotoka hapo, maandiko anasema akarudi na nguvu za Roho Mtakatifu. Alipoingia kwa hekalu, haleluya, akapewa Biblia, au hata si kuhubiri. Unakumbuka first reading, second reading, third reading. Wewe ndiye kijana, kuja hapa, wewe ndiye unasoma leo. Akachukua chuo, akakuja mahali wanasomea. Sijui kama inakuwa kama kuna mahali fulani unakuta kusomewa inasomewa, masomo inasomewa pande ile, mahubiri inahubiriwa pande ile ingine, ili kuwa tofauti. Yule hakukuwa mhubiri, yule ni wa kutusomea tu, mhubiri ndiye huyu. So Yesu hata hakuwa mhubiri wa siku hiyo, alikuwa amepewa asome. And I will show you later about obedience. Akasoma kijana, akasimama, akafungua Isaia, akasoma hivi: Roho wa Bwana ako juu yangu, kwa maana amenitia mafuta nitangaze. You remember the things he said. Mwaka wa Bwana uliokubaliwa, nitangaze kufunguliwa kwa wafungwa, bla bla bla. The key thing alisema, Roho wa Bwana ako juu yangu, nimetiwa mafuta. Sijakuja tu hivi kaf kaf, nimekuja hapa kama mtiwa mafuta. Na maandiko nasema alipomaliza kusoma, sasa ndio uone kwa nini unahitaji upako. Hakuna ile kusweti mpaka, umehubiri, umerukaruka mpaka umejipanguza towel tatu. Kijana akakaa chini. Imagine alisoma na akakaa chini. What a service.
Of course maandiko yanasema macho ya kila mmoja yakamkazia. And they were like, who are you? How dare you? Unajua hata tunaposoma tukifika hapo huwa tunaruka. Wayahudi, by the way, kuna kitu inaitwa the fear of the Lord. Wayahudi hata kama walienda extreme, they had such a great fear. Maandiko yanayoongelea juu ya Mesaya Kristo, wakifika hapo no one would dare preach. Kwa sababu unajua utasoma vile ambavyo imeandikwa ya kwamba the Spirit of the Lord is upon me. Hata kama unasoma, unaogopa kusema, unajua vile inasema it's upon me. Of course hautakuwa unasema the Spirit of the Lord is upon him. Unajua vile, I hope you get me. That is how much reference they had for the word of God. Ya kwamba hakuna mtu angethubutu kusoma hivyo. So ikifika hapo walikuwa wanaruka. By the way, and this is amazing. Kwa sababu ya hiyo hofu walikuwa wanaogopa hata kutaja jina la Mungu wao. Wakati inafika hapo walikuwa wananyamaza. And that's why wengi walikuwa tu wanaweka the initials Y, W, H, W. Baadaye sisi ndio tulijaribu kujaza tukasema hiyo maneno inasema Yahweh. Ask any Hebrew scholar, they will tell you there is nowhere in their language where God is called Yahweh. Ni sisi tulijaza kwa sababu they feared God so much they wouldn't pronounce the name. Ukifika mahali imeandikwa unanyamaza. So hata kwa kuandika unaogopa kuiandika, wanaandika tu. So later ndio walijaza labda katikati ya Y na W ni A. Labda ni E, labda hata ni I. So kabla uanze kushinda ukisema Yahweh, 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 I hope you know where I'm getting. That's how much they feared God. So here comes this young man na anasoma kile hakuna kuhani ashawahi soma. Na to make matters worse, badala ya issue reminder ama caveat notice. By the way, wakati nilikuwa nasoma Roho wa Bwana ako juu yangu, haikuwa inamaanisha juu yangu as mimi. Nilikuwa ninasoma vile imeandikwa. The young boy sits down and everyone is looking at him and like, na uko serious by the way. Na maandiko yanasema kabla hata wajue nini inaendelea, akasema leo leo hayo maneno yametimizwa mkisikiliza na masikio yenu. You know what that meant? Mimi ndio hayo maandiko ilikuwa imeandikwa kunihusu. Mimi ndiye Roho wa Bwana ako juu yangu. Na maandiko yanasema immediately the blind, the lame, the deaf wakakuja hapo na akawaponya. Akademonstrate. Si mnataka kujua mimi ndio nimetiwa mafuta. Maandiko yamesema aje? Niwafungue wafungwa, leteni wafungwa wenu. Akaanza kuwafungua. The blind saw, the deaf heard. Wakatoka hapo wakijua, wakisema hatujawahi sikia mambo kama hayo. Na maandiko yanasema after that the fame of him went everywhere.
Thank you for joining us on this broadcast. For more information, prayers, or consultations, contact us through the numbers on your screen. You can also visit us on our branch in Egerton. Thank you, and God bless you.